Ananyonya. Ndio shekhe akatuambia kwamba anta saghiru fil mali sibyan swama lillahi sauma Ramadhani. Hii ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu alianza kumwandaa mapema ili aje kuwa ni kiongozi kama alivyomwandaa Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimwandaa Bwana Mtume Muhammad kwanza, akamfanya kuwa ni mwaminifu, mkweli, na sifa nzuri nzuri zote zile binadamu anazikubali zile, alimwandaa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndio maana ile athari ya viumbe ilipokuwa imeingia kwa muda mrefu ndani ya nyoyo zao, alipokuja kusema mimi ni mtume, ikatokea kundi kubwa likamkubali kwa sababu ya zile sifa. Na Mwenyezi Mungu alimwandaa Sidi Abdul Qadir Jailani mapema alipokuwa katika umri wake baada ya kuzaliwa kwake mwaka 470 ya miaka hii ya Kiislamu, alipofika mwaka 488 akaona sasa nishakuwa mtu mzima, natakiwa nifanye kazi, niwasaidie, nimsaidie, nisaidie wazazi wangu. Kipindi hiko ni miaka 18 anayo. Akatoka siku hiyo hali ya kuwa amefunga siku ya Arafa, akaona ngoja nisogee sogee katika mjini mjini hapa, nisogee eneo la pembezoni ya vijijini, nikaangalie kwenye kilimo kule, kwenye maeneo ya kilimo, na mimi nikajifunze kulima, ili nikijua kulima vizuri nilime niwasaidie wazazi wangu. Na ndivyo hata sisi tunafanya hivyo vijijini. Mtoto ambaye anajitambua si lazima afanyaje, ahimizwe kwamba sasa hivi bwana twende shamba, miaka 18. Shehe, unajua huko mpaka darasa kama mtoto wa miaka 18 anakoroma ndani, wewe asubuhi umetoka na jembe lako. Ndio maana kuna babu mmoja alimuona mwanaye anazembea katika kwenda shamba, yaani akimwambia twende shamba, yule kijana anasema baba, mimi naumwa. Basi yaani mgonjwa huyo hata kunyanyuka hawezi. Akitoka kule mzee kwenda shambani, jamaa kanyanyuka huko anaenda kupiga stori, cheza mpira sasa. Yule mzee akaambia kijana, usinizidi akili, mimi babako. Asubuhi ya pili twende shamba, mtoto yule yani vile vile akajua mchezo wangu ndio ule ule. Yule mzee akasema sasa mimi leo siendi shamba, nabaki na mgonjwa. Akaenda kukoleza moto mkubwa, akamwambia baki hapo kitandani, akamsogezea ule moto chini pale, kwamba mgonjwa anajisikia baridi huko. Sasa ikamchoma vizuri, ikamchoma, ikamchoma. Ulipofika saa 7 umepika ugali, kachinja na kuku yule mzee. Akamwambia mke wake kwamba lete ugali hapa na kuku, lete nyama zote hapa nyingine. Akamwambia koroga uji mwepesi umpe mgonjwa. Yule bwana alikoroga uji mwepesi, kunywa hata kuendi, kwa sababu ni mzima, sio mgonjwa. Mzee anatafuna nyama zile na yeye anatafuna uji. Asubuhi ya pili mzee kabla hajatoka na mpepo nje na jembe lake na mkibimba. Kwa hiyo Sayyid Abdul Qadir alijiongeza, akaona umefika muda sasa natakiwa niwasaidie wazazi wangu. Akaenda kule vijijini akamkuta ng'ombe yule wa kulimia yule analima, akaona na mimi sasa nataka nijifunze nini kulima. Mwenyewe anasema faltaftatin alayya alfaqratu faqalat Mali hadha khuliqta. Yule ng'ombe akanigeukia nilipotaka kumshika sasa, ili nimwelekeze na mimi nimwelekeze katika kulima. Ni walimaji wa ng'ombe mnajua. Anasema nilipomtaka kumfikia kulima, alinigeukia ng'ombe akaniambia, mali hadha khuliqta, Sayyid Abdul Qadir Jilani, hujaumbwa wewe kwa ajili ya kufanya kazi hii, ondoka. Akajitambua kwamba kwenye kulima kumbe mimi sio. Anasema nilipata na huzuni kwa mchanganyiko, kwa sababu ananisemesha ng'ombe bifiswahi al-alsuni al-arabia, eti Sayyid Abdul Qadir kasemeshwa. Mtu kumwambia Mtume kasemeshwa na wanyama, anasema yeye haiwezekani.